Pimbi in.
Shoga, unakumbuka yule kaka siku ile tulikuwa tumetoka kuchota maji pale nyuma?
Yule aliyevaa t-shirt nyekundu?
Ehe, huyo huyo. Yaani pale umepata bahati shoga yangu. Yule kaka anakupenda, anakupenda yani amesema yuko tayari afanye chochote ili aweze kukupata.
Mimi na mchumba wangu, si unamkumbuka yule wa kijijini nilokuhadisia?
Naona mambo ya kizamani kweli umeanza. Yaani uko mjini unasema unamkumbuka bwana wa kijijini. Hana wewe. Uko dunia ngapi?
Aka, wenyewe tuna malengo yetu.
Malengo?
Mimi siwezi kumsaliti kwa kweli.
Shoga yangu hapa mjini kuwa mjanja. Umepata mtu anayekupenda? Yaani huyo ndo
Ampende nani? Kizazi cha nyoka we, damu chafu. Mbea mkubwa wewe. Wewe mbona ufanye umbea? Nani asiyojua kama uliacha shule kwa sababu ya umbea? Na wewe, si ulipataga mimba hiyo? Mimi nakaa hapa ndani najua kila kitu. Wewe mbea kuanzia wewe, mama yako na familia yako yote wewe. Nani asiyojua? Takataka mkubwa wewe. Wewe. Mimi nadhani mnanitambua hapa. Mimi ni mwanajeshi mstaafu. Sitaki ugomvi na watu. Nishaambia kabisa. Nitakuja kupiga mbele mama yako pale. Mimi katika mtaa huu, ushaona matokeo sheria ya mtu nimeenda? Nakuuliza wewe. Ushaona sheria ya mtu nimeenda? Ushasikia msiba wa mtu nimeenda? Ushasikia paka mtu kafa au mbwa mtu kafa? Tuheshimiane. Nitakupiga sasa hivi au nitakuja kupiga mbele ya mama yako pale. Toka. Wewe mtoto mweupe lakini muni kama ni takataka wewe. Ondoka, nitakupiga mawe kabisa. Jinga mkubwa wewe. Hao watoto vipi hawa? Kutoka wapi? Eh? Wewe umemtoa wapi? Huyu ni nakwambia kabisa, rafiki mkia afisi. Ukichezea utakufilisi. Wewe una hata miezi mitatu ushaanza kupata marafiki. Mimi hapa na miaka 30. Hii makoka sijakwenda nyumbani kwa mtu. Mimi na familia yangu na mtoto wangu tu. Jiangalie. Ah, mradi umesema nisamee. Mimi kanisani siendi, lakini Biblia naijua. Kwa sababu mseme mwenzako 7 mara 70. Sawa. Seka kidogo nione mwanya wako. Hai. Huyu mtoto yupo? Huyu mtoto yupo.
Ametoka.
Nataka tuje ndani tuongee mimi na wewe. Kwa sababu akiwepo yule maongezi yatakuwa hayako vizuri. Hayako sawa. Sio, umenielewa?
Baba, vipi kuhusu mshahara?
Ah, mshahara. Oh. Mshahara nitakupa. Hivyo nilikuahidi shilingi ngapi?
150,000.
Ah. Basi usijali. Mimi nitakupa. Unajua kuna nitakupa 250,000. Nitakupa miezi 4 jumla milioni kwa sababu na nyumba yangu moja nimewapangisha Wachina. Sasa wale Wachina, unajua hujasoma, ungekuwa unajua mambo ya benki, mambo ya benki overdraft, bank statement, credit and debit, gross loss, nini, net loss. Sasa wale wameniingizia hela kwenye account. Kwa hiyo wakati wote hela itatoka. Nitakupatia. Sawa? Basi ukimaliza uje ndani tuongee pale.